لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ففي صبيحة هذا اليوم الثالث من شهر ذي الحجة عام 43 و400 وألف، نحمد الله سبحانه وتعالى أن جمعنا في هذا المكان المبارك. ثانيا، معاشر الأحبة، لا شك مجالس العلم أعظم مجالس في هذه الدنيا، أعظم مجالس في هذه الدنيا مجالس العلم. معروف ما ورد في الأحاديث kwenye fadhail zinazoeleza fadhila ya vikao kama hivi wa kusoma العلم خصوصا في بيت من بيوت الله، katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jaa an nabi sallallahu alayhi wasallam kwamba ma jalasa qaumun majlisan falam yadhkuru Allah fihi ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم إلا كانت عليهم ترة، يعني حسرة، إلا كان عليهم ترة يعني حسرة، yani ni kikao takuja kukijutia kesho akhira lao watu watakaa wasimdhukuru Allah, yani wasisome ilmu, wasisome ilmu, watu wakae barazani mpaka waondoke, hakuna masala ilmu imezungumzwa hapo wala hajasaliwa Mtume alayhi salam. Hii ni mkao wa hasara bila shaka, huu ni mkao wa hasara ambao watakuja kujutia يوم القيامة kama hadith ilivyokuja. Bal jaa fi baadhi al-alfadh walau dakhalu al-janna nadimu sayandamun, kwa sababu laula dhalik wangepanda darajat, lakini walau dakhalu al-janna sayandamun, watakuja kujuta kwa nini majlis fulani tulikaa hatukutali au hatukudurusu yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La shaka fadail hadhihi almajalis ma'lumatun indakum, najulikana sana na tushazungumza miraran kuhusu fadhila za hizi vikao. Thalithan, la shaka anna as-salah a'zam arkan al-islam ba'da ash-shahadatayn, a'zam arkan al-islam ba'da ash-shahadatayn ni sala, ndio nguzo iliyokokotezwa zaidi baada ash-shahadatayn. Na dhahaba baadhi ahli al-ilm ila takfir man taraka, kuonesha uzito wa hii rukun, mpaka baadhi ya ulama kafaru man tarak as-salah, wakamkufurisha aliyeacha kusali. La shaka hadha amrun khatir. يقول شيخ الإسلام رحمه الله بن تيمية رحمه الله تعالى، قال لولا ما في تارك الصلاة من الوعيد، يعني لولا اختلاف أهل العلم في حقه، يعني في حكمه، لكان هذا كافيا في بيان خطورة ترك الصلاة، في بيان خطورة ترك الصلاة. يعني كل يتوشى كل علماء مختلفيانا kuhusu haki ya huyo mtu, هل هو في النار سيدخل النار ولا الجنة بعد، يعني لو كان مات كافرا ولا مؤمن. الخلاف الموجود فيه وتنازع الأدلة zilivyokuwa kwenye hii masala yatosha kuonesha khutura hii jambo, yatosha kuonesha uhatari wa hii masala. Fala shakka الصلاة عمود الدين، عمود الدين، بل جاء في بعض الألفاظ لا دين لمن لا صلاة له، لما يصلي لا خير فيه ولا دين فيه. لا شك حتى قولي ولا هم كفريش، لا شك هذا من أضعف الإيمان، لا شك هذا من أضعف الإيمان. ولما كان أكمل وأفضل وأزكى صلاة لصلاة يمتوم عليه الصلاة والسلام اقترحنا هذا الكتاب. Ilipokuwa hakuna sala kamilifu wala hakuna sala bora na iliyotimia Zaidi ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alaysa kadhalik? Bala, bila shaka. Hakuna sala ya kutimia na iliyo bora kama sala ya Mtume wetu alayhi salatu wassalam. Liajli dhalik ndiyo nimependekeza tudurusu kitabu hichi ambacho maudhui yake ni kuelezea sifa ya sala ya Mtume alayhi salatu wassalam min at-takbir ila at-taslim, min at-takbir ila at-taslim. فهذا الكتاب صغير في حجمه، يعني تكيونا ni kitabu kidogo, أوراق قليلة، لكن مع ذلك نافع ومفيد جدا، بل فيه فوائد لم يذكره الشيخ في صفة الصلاة في أصل المتن، حتى ما ذكر هنا في هذا الكتاب. وكتاب مختصر وسهل وسلس في عباراته، تكيونا كتاب سهالي مختصر مناسب لطبقات الناس، مناسب kwa tabaka ya watu wote insha Allah taala. Takuwa ni kitabu kitaendana na waqi' ambao kwamba tuko nayo hapa kwenye msikiti. Thaniyan, ni kitabu mukhtasar, ikhtisar ambao kwamba la yumil, yani hauchoki, si ikhtisar, si kitabu kikubwa. لأن صفة الصلاة من أصله 3 مجلدات، النسخة الأصلية صفة الصلاة 3 مجلدات. الشيخ ذكر فيه المسائل والأدلة وأوجه الدلالة والرد على المخالفين، وناقش أدلة المخالفين و ndio maana imekuja pana. لكن هذا لخصه كما تسكيه kwenye مقدمة، لخص تلخيص ما شاء الله، يعني أجاد وأفاد فيه رحمه الله. لذلك هذا الكتاب مهم جدا، ومن أنفع كتاب التي تبين وتشخص لنا صلاة الرسول عليه الصلاة والسلام. Ndio mwenyewe Sheikh rahimahullah kakiita talkhis sifatu salah, لأن موجود أصله كبير. أما هذا التلخيص يعني ufupisho صفة الصلاة، صلاة النبي عليه الصلاة والسلام من التكبير إلى التسليم. هذا اسم الكتاب، تلخيص صفة الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم. واضح، للإمام الألباني رحمه الله رحمة واسعة. على كل حال، sote sisi hapa ni mutalab shar'an, tutakikana kisheria tusali kama Mtume alayhi salatu wasallam alivyosali. هذا كل أحد يعرفه. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث رفاعة: صلوا كما رأيتموني أصلي، صلوا كما رأيتموني أصلي. Tusali kama tunavyomuona yeye kisali. Sisi hatukumuona, lakini waliomuona wametunukulia sala yake, waliomuona wametunukulia sala yake. Fala budda min dirasatiha, lazima kuna uwajibu sisi kuijua sala ya Mtume alayhi wasallam, kwa sababu huwezi kuigiza kitu hukijui, huwezi kuigiza kitu haukijui. Fa idha ta'allamt sifatu salati ar-rasul alayhi salatu wassalam, sasa hadha yu'inuk ala al-iqtida bihi, itakusaidia kuigiza sasa ile sala ya Mtume alayhi salat wassalam. Maashara al-ahibba, هذا الكتاب لهذا الإمام العالم الجليل الفاضل المحدث في هذا العصر رحمه الله رحمة واسعة، الإمام محمد ناصر الدين الألباني الدمشقي رحمه الله رحمة واسعة، المتوفى سنة 1420 في الأردن رحمه الله رحمة واسعة. الشيخ يعني كمل حياته في الأردن وتوفي هناك رحمه الله. ومعلوم الشيخ، معلوم، ما احتاج ترجمة. الله سبحانه وتعالى نشر علمه ونشر فضله ونشر جلالته رحمه الله، إلا عند المتكبرين المعاندين، فهذا لا حيلة فيه. الرجل إذا كان معاند ومكابر للحق ماذا تفعل؟ لا حيلة له، تنفهون mtu hana hila. لكن علم الشيخ وفضل الشيخ وجلالة الشيخ موجود متداول imeenea. والشاهد في هذا اقرأ كتابه. إذا كنت تريد تعرف الرجل اقرأ كتابه تعلم ما فيه. أو Soma tupitia tu kitabu yake yote utaelewa كيف كان هذا الإمام رحمه الله رحمة واسعة. لذلك ما أتى في هذا الزمان المتأخر مثله في هذه الباب، ما أتى مثله في هذا الباب. هكذا يقول علماؤنا رحمه الله katika mas'ala hii. لا شك الله سبحانه وتعالى كتب له النجاح والقبول والتوفيق في هذا الباب، وكل عالم له زلات، هذا واضح. Lakini haifai kutukua zalla moja ya alim ثم تضربه تقول خلاص هو فايتنا علشان قال كذا. هذا ما يجوز يا إخوان، ما يجوز. Wewe inavyotakikana تترك قول الشيخ في هذا الباب مثلا وتحفظ كرامته، وتحفظ كرامته وهيبته، لأنه عالم من علماء أهل السنة. أما kutokana مع علماء na kukejelewa maulama علشان قال بهذا القول أو قال بهذا القول، هذا ليس من العدل، لأن ما في أحد كمل في أحكامه ولا في رأيه ولا في فهمه ولا في فقهه. ما دام بنا آدم haikosi kasoro kwenye ufahamu wako, kwenye fiqh yako, kwenye mtazamo wako, la budda min naqs. Kwa hivyo haina maana kwamba tushartize kwamba lazima huyu imam asikosee kwenye masala hata moja. Wazi? Wala imamu yote min aimmat ahli sunna kwamba lazima asikosee ndo mimi, la la la, hadha ma yajuz. Lidhalika hadha سائر يعني جاد عند أهل السنة أن العلماء إذا أخطأوا في اجتهاداتهم، اجتهاد zao zimekwenda kinyume na dalil au haziambatani na dalil, maarufu manhaji yetu tufanye nini? Tutatukua yule ambaye kwamba kauli yake imeenda kwa dalil wazi, na mwingine اللي يرى أن القول الآخر له مع دليل أقوى atachukua, لأن هذه المسائل مسائل معلومة na utakuta ni nadir jiddan, ni masail moja mbili, yani yu'ad bil asabi' في مقابلة كثير من المسائل aliyohukumu الشيخ وهو مصيب. Kwa hivyo si katika adl kuangalia qalil min almasail ambayo kwamba sheikh pengine zalla au pengine akhta fi min wajhat nadhar, na huenda katika hiyo rai mumkin huwa almusib, lakini kwenye wajhat nadhar ya alim mwingine raa anna hadha khata wa hadha sawab. Lidhalika yanbaghi an na'rifa manzilata ahli alilm شرع, la budda tujue manzila ya ulama. Na wallah mimi nakuhakikishia sasa wataka kujua namna gani hawa ahli alilm wanavyosumbuka, تتعجب. الإمام الألباني مثلا رحمه الله تقريبا حكم على أكثر من 40,000 حديث خرجه. أنا أعطيك مثال الآن، wewe chukua hadithi moja tu ambayo tayari itashafanywa takhrij, خليك ambayo kwamba iko kwenye makhtutat mpaka utafute, kama Sheikh Ana min al-makhtutat alikuwa toki maktaba al-Islam sio fi Beirut, ما كان يخرج مكتبة ابن حزم حتى وممزويا كانوا يغلقون عليه الباب واضح. Lakini chukua hadithi moja ambayo kwamba tayari matbuu kitaba kutubu matbuu, alhamdulillah الآن sio zamani alizopata Sheikh, sasa kitabu hakuna, uende ukapigana na makhtutat, upakure makhtutat za zamani zasomeka kwa tabu ahyana, ومع ذلك خرج. Chukua hadithi moja tu ambayo tayari ni mukharraj, wewe tafuta isnadi yake, alafu mwisho uhukumu, uangalie kam min alwaqt utachukua, mumkin yawmain thalath mumkin, kwa sababu ile hadithi ni lazima uitafute ukitaka kuikharij, uitafute kwenye kutubu sihah, kutubu sunan, kutubu almasanid, kutubu aljawami', kutubu alatraf, kutubu albuldan, kutubu التاريخ, kutubu الtarajum, kutub pitie. Tanzur kuna isnad gani imekuja, thumma tajma' kullu, thumma tanzur kuna illa wala ma fi illa, thumma tasdur alhukm, sio tatoa hukum billah alayk. Na ujue si zama za zamani, الان yani عندك انترنت كل تضغط زر خلاص ما شاء الله، ما كان موجود هذا. Ni upigane na makate, utoke kitabu hicho, utoke upande kule juu tafuta chingine, wa hakadha kaifa ta'ib ahli alilm rahimahumullah rahmatan wasi'a. Thumma yati wahid yakul كذا كذا, لأنه ما تعب. Wewe sasa wapata kitabu hichi safi tukaa tusoma sisi, ma nadri min enja, lakini لو utajua kif taiba الشيخ عليها, hapa ndo utajua namna kuheshimu mtu. Lakini الآن ما ندري, كل أمر سهل, كل أمر سهل. لذلك قل احترامنا مع أهل العلم. Imepungua ihtiramu yetu leo hii zama hizi kwa ahli ilm, sababu ma taibna. Sisi tustarehe bwana, tutastarehe kila mmoja, ya nini tabu bwana, siku hizi nikufanya kidude ukipiga tena kuja kila kitu. Bas ahmadillah. Thumma ihfaz karamat alulama bas walladhina ta'ibu ala dhalik. Kwani hizi saizi zilizoingizwa kwenye internet zintolewa kama hawakuzihakikisha wao, kungetiwa nini kwenye internet? Kungetiwa kitu, kungetiwa hewa. Lakini lamma ta'ib alaiha ahli alilm. Kwa hivyo hata internet saa hizi ni ala ala alulama, ni ala ala alulama, zategemea ulama. Hizi internet zategemea ulama, ndio vitabu vyao viingizwe, thumma tastafid ant. Idhan la budda aqall alahwal an takun muhtarim, عندك احتشام وعندك تعظيم المشايخ والعلماء, na ujue kadri yako. Nimezungumza hivi kwa sababu mutaakhiran sahihi kathura at-ta'an fi الشيخ, yani subhanallah, yani imekithiri sana, tusikia maneno mengine subhanallah tatataajab. Huyu mtu yani huwa anazungumza sema Sheikh Albani kidha, Sheikh Albani kidha, Sheikh Albani yani indahu, kwani mwanachuoni hadithi yeye peke yake tu, kwani kidha? Sisi pia tunao muhadithini kadha kadha kadha. Ma fi ishkal Sheikh, ma had قال, hakuna mtu alisema kwamba watu washindanisha hapa. Lakini hawa ni watu indahum dhalalat fi alqulub. واضح. واحد كان mmoja alikuwa anamtetea mmoja katika kibaru sufia, يقول هذا محدثنا، هؤلاء الوهابيون saa zote wao كل شيء الألباني، كل شيء الألباني، كل شيء الألباني. Sheikh jasema hivyo, hakuna mtu anasema كل شيء موجود الحمد لله كثير من أهل العلم، لكن هذا كلمة حق أريد بها باطل. Kwa nini tumejua ni batil? لأن المتكلم من أهل الباطل، المتكلم من أهل الباطل. Yeye hakusudii kupinga takdis al-mashayikh, la, yeye hakusudia at-ta'n, lakini amegeuza tu uslub. Wazi? Kwa sababu ukimtazama mtu mantiki yake na haia yake, akimtaja sheikh, mtaja tu kama yani la shay inda, ويطعن فيه tena, يطعن فيه. Sallallahu alafia salama. Lakini ikhwan, mimi nitakumbusha maneno mazuri sana. Maneno ya kwanza ya al-Hafidh Ibn Asakir rahimahullah fi tarikh Dimashq. Al-Hafidh Ibn Asakir rahimahullah na maneno mashhur, يقول لحوم العلماء مسمومة، لحوم العلماء مسمومة. Kula nyama za ulama ni sumu, yani nyama za sumu. Sifikiri nyama itakunonesha uwande, nyama hiyo itakudhuru. Yani kutan ahli alilm, kutan ahli alilm, nyama zao zina sumu, ukila utaangamia, utakufa. Ukila kitu cha sumu utaangamia. Na ukila nyama za ahli alilm, wallahi hufaulu, wallahi hufaulu, hakuna mahali utaenda, hakuna mahali utaenda. Walau kuntu yani ujiona sasa mtabajjih bil kalam kama mimi sijali, intabe intabe, Allah subhanahu wa ta'ala sayaqsim dhahrak. Hadha sunnatullah. Ndio mbele akasema rahimahullah, wa sunnatullah fi hadha al-ard fi intiqas fi hatki astari muntaqisihim ma'lumatun mashhura. Sunnatullah fi al-ard fi hatki astarihim, yani astar haula وانتقاص هؤلاء للعلماء معلومة مشهورة. Ni jambo lajulikana mashhur. Ibn Asakir anasema tumewaona wengi wakiangamia kwa sababu hii, tumewaona wengi wakiangamia kwa sababu ya kutan ahli alilm. Kwa hiyo kabla hujafanya masala mtu hajafanya, afikirie mara mbili. Lazim ihtiram alalim walau kana ma kana walau qala ma qala, wazi. Lakini utajua sisi kana yaksid alhaq, yeye siku zote alikuwa kusudia haq, hata kama njia ameikosa, naqul huwa kana yaksid alhaq wa nahfaz karamatahu. Hatufai kumtukana mwanachuoni yote katika wanazuoni wetu wa ahl as-sunnah. والكلام الثاني كلام يا الحافظ ابن دقيق العيد رحمه الله. ابن دقيق رحمه الله يقول أعراض الناس حفرة من حفر النار. أعراض الناس حفرة من حفر النار. Heshima za watu, kuzungumza heshima za watu na kutukana heshima za watu ni mashimo ya motoni, ni mashimo ya motoni. Waqafa ala shafiriha العلماء والحكام، وقف على شفيرها العلماء Wal hukam. Wamesimama kwenye kingo za haya mashimo wakiingiza watu ndani, watu wawili. Maulama ndo wamesimama kwenye kingo za shimo na mahukam. Sheikh Sid. Yani hawa watu wawili duniani ndo watu wanasemwa sana. Na ndo maana watu wengi wataingia motoni kupitia ulama na kupitia hukam. Alis kadhalik? Wallah kalam rajul hakim alim. Wengi sahihi wanahukumiwa moto kupitia kumsema alim ama kumsema hakim wa nchi yoyote, daula yote islami. Kul kidha kul kidha. Ya akhi, man kallafaka hadha? Man kallafaka hadha? Nani amekukalifisha hayo? Fattaqillaha ibadallah. Kila mmoja amsha Allah subhanahu wa ta'ala fi nafsi, hata kama wewe hukuchukua kauli ya alim haina maana umchukie. Hadha la yajuz wallah, haram alaik. La taakhudh qawli huwa alim kwa kuwa wewe haijabainika yani nguvu yake, na umechukua kauli ya mwingine, na wote ni ahli alilm na wote tuwapenda. Wazi? Naam. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu sana, lazima tufahamiane kwenye hii masala ya kuhusu ihtiram ahli alilm. Maana sahihi mutaakhir zimezidi, tusikia mambo mengine ajab. Mtu yani subhanallah yat'an alalim wama yubali, yani naye mwenyewe ukimwangalia wallahi la yuqaddim wala yuakhir shay fi alislam aslan fi ad-da'wa la shay, thumma yasubbu al-a'imma wa yat'an fihim. Wallahi hadha ma yajuz, hadha ma yajuz. Na ukimwona mtu namna hii mkimbie haraka, atakuambukiza nayo ugonjwa wa kuchukia ahli al-ilm. Naam. Thumma ma'ashara al-ahibba, hiki kitabu tutasoma kwa uslubu mwingine insha Allah taala. Min al-yawm itakuwa durusu zote hivyo biidhnillah taala. Miaka mingi tulikuwa tusoma tu, nyinyi hamuna mchango, lakini insha Allah kuanzia darasa za sasa tutahitajia mchango wenu insha Allah taala. Na nimeona ni uslubu mzuri. Kwanza ni uslubu ya maulama wetu li akhadna anhum kullum hakadha durusuhum kidha, يقرأ الطالب ويشرح الشيخ. هي أسلوب جميل جدا. Kwanza على جدة السلف، ثانيا تكون منتبه، ثالثا تجعل الطالب يراجع قبل أن يأتي، يراجع، ففيه فوائد كثيرة. ثم رابعا تكرر الدرس، الطالب يقرأ والمدرس يقرأ ويشرح، يعني التكرار مرتين، ففيه من الفوائد ambazo kwamba موجود في هذا الدرس كما mtakavyokuona. لكن كل شيء يعني يقرأ الشيخ ويشرح ويعلق، أنتم ساكت كذا وإذا مكسنزية قد تنعسون. لكن إن شاء الله تعالى من اليوم تكوى واحد يقرأ na tutafanya تعليق أو شرح ndogo ndogo حسب المقام إن شاء الله من اليوم بإذن الله تعالى. فليتفضل الطالب أحمد يقرأ لنا. نعم تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال العلامة الألباني رحمه الله في كتابه تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
نعم. بدأ الشيخ الكتاب بالبسملة، بسم الله الرحمن الرحيم، وهذا سنة فعلية، ni sunna ya vitendo katika sunna aliyofanya Mtume alayhi salat wassalam. Kana yaftatih rasailahu bilbasmala, يقول بسم الله الرحمن الرحيم من محمد بن عبد الله إلى فلان، فهذه سنة فعلية. أما القول فضعيف، أما القول الحديث مرسل ضعيف من مراسيل الزهري، مراسيل الزهري من أضعف المراسيل، مع أنه إمام في الحديث، لكن مراسيل ذاك ضعيف. وحديث كل أمر لا يبدأ ببسم الله فهو أقطع أو أجذم حديث ضعيف. والصحيح في المسألة سنة فعلية، kitendo cha Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifungua risala zake kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, na hii ndio adat ahli alilm kutunga vitabu masaku alaiha bismillah, yani Bismillah yani musta'inan billah, au aktubu bismillah, aktubu bismillah yani musta'inan billah mutabarrikan bismihi subhanahu wa ta'ala. Thumma qala taqdim, thumma qala alhamdulillah. Hadhi kullu laysa min alkitab, فهذا من تصرفات المطابع وما ينبغي هذا، هذه خيانة بلا شك وما يجوز. نسكزات العلماء ينكرون هذا ونكتاذا. الصحيح أن تطبع الكتاب كما كتب الشيخ المؤلف، أما تتصرف تقول تقديم تقول الحمد لله، كل هذا ليس من نص الإمام الألباني رحمه الله. Maneno ya الشيخ رحمه الله أن أنزل إن الحمد، kwa النسخة الصحيحة بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله، هذا كلام الشيخ رحمه الله. أما الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله هذا من الطابع يعني المطبع، ولا لتشبيش كتابه، وهذه ما ينبغي، ليس من الأمانة العلمية، سكتك أمانة العلمية بلا شك. لذلك افتتح الشيخ كتابه بالحمد، الحمد له، والخطبة خطبة الحاجة المشهورة عن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم تفضل.
قال رحمه الله: أما بعد، فقد اقترح علي أكثر من أخ أو صديق أن أقوم بتلخيص كتاب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها، واختصاره وتقريب عبارته إلى عامة الناس.
نعم، هي سبب التأليف، هذا سبب التأليف. Aelezea sababu gani aliandika hichi kitabu. Asema rahimahullah, qad iqtaraha alayya, wameletea iqtirah yani rai na shura au rai ndio iqtirah. Wamenipatia maoni baadhi wengi, min akhin au sadiqin, wengine ndugu zangu, wengine ni marafiki zangu, an aquma bitalkhisi kitabi, nikifanyia khulasa kitabu changu, ufupisho yani, akifupisha kitabu maana kirefu. فبعض الناس وكان كتاب ما شاء الله شيخ كتاب حافل حشد فيه الأدلة و sasa wakataka kitabu mukhtasar, na bora ni kumwambia mwenyewe alikitunga, na sahibu albayt adra bima fiha, mwenye nyumba ndo anajua kuna nini ndani, ndo wakamuomba الشيخ. وهذا جادة أهل العلم سبحان الله، يعني ها أهل العلم غالبا ما يؤلفون إلا عند الحاجة. Nachunguzeni ممن عندهم ورع في هذا الباب ما كانوا يؤلفوا، hawakuwa hawaalif vitabu illa idha ihtija, kama mtu aombe talab حقق لي مسألة فلان أو كذا أو كذا. لذلك لما جاء الطلب من الشيخ kwamba sasa tulakhisie kitabu, tufupishie kitabu chako maana kikubwa ni cha watu wale kibar tulab alilm, kama hawa sighara tafanya nini mathalan, akaambia basi tuwekee ufupisho hichi kitabu, kitabu mukhtasar. Wengine asema marafiki zake, wengine asema ni ndugu zake. Kitabu chenyewe jina lake ni hicho, sifatu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha, maarufu hichi kitabu, mutadawal alhamdulillah. Naam.
قال: ولما رأيته اقتراحا مباركا وكان موافقا لما كان يجول في نفسي من زمن بعيد، شجعني ذلك على أن أقتطع له قليلا من وقتي المزدحم بكثير من الأعمال العلمية، فبادرت إلى تحقيقه حسب طاقتي وجهدي، سائلا المولى سبحانه وتعالى أن يجعله خالصا لوجهه وينفع به إخواني المسلمين.
رحمه الله رحمة واسعة. شوف هذا الكلام، كلام عجيب، كلام عجيب حقيقة. يقول يعني البونا الاقتراح ni اقتراح مبارك إن شاء الله، يعني ni ombi zuri lenye baraka. وكان موافقا لما كان يجول في نفسي، يعني يجول يعني يدوك في نفسي, jambo lilozunguka kwa moyo siku zote. Yani alikuwa asema Sheikh atakuja kuifupisha kitabu, lakini hajafanya. Sasa kwa hivyo ni kitu tayari ambayo kwamba yaduku fi nafsi, yani yajul dakhil nafsi, ni jambo lazunguka kwenye moyo wake, yufikiria. Sasa hawa watu wakaja wakamshajiisha tu, ila hii fikra alikuwa akonayo kitambo rahimahullah, ndo akasema shajjani ala dhalika, hilo jambo, hilo talab, maombi ya hawa ndugu zangu ndio ikanishajiisha ndio nitengeneze kitabu kama hichi, an aqtati'a lahu. شوف هذا الكلام جميل. قال أن أقتطع له قليلا من وقت المزدحم، بماذا؟ بكثير من الأعمال العلمية. سبحانه، يعني kumbe ina maana hii kitabu anafikiria kukifupisha, lakini kumbe alikuwa hajapata wakati, si kwamba hataki. لذلك احيانا اهل العلم huwa si kwamba hawataki مثلا kutunga, عندهم يعني ازدحام في الوقت.
ازدحام في وقتي. Si kama sisi maana عندنا شغل عندنا فراغ كذا عندنا فراغ، لا، sisi ما شاء الله فراغ zetu nyingi. لقل إنتاج العلم. لماذا؟ لأن كثر الفراغ، كثر الفراغ فينا بلا شك. Sasa Sheikh asema nikaamua kukata wakati wangu mdogo qalil mchache min waqti almuzdahim, nikautoa kwenye wakati wangu uliosongamana izdiham yani wakati ambao sina yani hakika sina time, lakini nikajibana kabisa kutoa sehemu nifanye khulasa ya kitabu. Na amebanika na nini? Kitu gani kilichomfunga wakati wake hana time? Al-a'mal al-ilmiyya. Imefungamana na nini? Al-a'mal al-ilmiyya. Na hamwangalie yule anayemtukana kwa kinywa kilichojaa, kwani شوف وقته، شوف وقته، أنا زرورة tu kuna kule, subhanallah. Thumma yusub alim min مثل هذا العالم, na yeye mwenyewe ukimwangalia wakati wake ni faragha tupu na baraza. ثم بعد ذلك ما شاء الله يقول هذا الباني ما يجوز كذا، hafai huyu كذا nafao nani hawa watu wetu ndio wanafaa. والله هذا عيب. أما يستحي من الله، أما يستحي من الله بس همونه حياة مولا wake اللي يقول هذا الكلام. نعم. على كل حال الشيخ ثم قال بعد ذلك فبادرت إلى تحقيقه حسب طاقتي وجهدي، nikajaribu kukihakikisha hichi kitabu, yani kukiandika vizuri kulingana na juhudi yangu, wala hajadai ukamilifu, na hakuna hata mwanachuoni mmoja wa ahli sunna يقول هو كامل. الكلام يعني قابل للنقاش والبحث والتفتيش والنظر والرد والأخذ والعطاء، الباب مفتوح في هذا. ولا كنا تنجزين ونزون ما قال أنه كمل المسألة، يعني كما تاكلت النقاش خلاص الباب مفتوح، ناقش الشيخ، الباب مفتوح، hakuna mtu atafunga باب اجتهاد مفتوح، لكن عندك أهلية. ما كل أحد كما hawa watu masafia يقول shtukana sheikh يقول ثم يقول kwani yeye ndo nasibu tu wengine hawasibu. La, نحن ما نقول kwamba sheikh peke yake ndo nasibu na mwingine nasibu, lakini anta mughrim, anta mutarabbis bi sheikh, wewe ni mtu atafuta kumtusi tu sheikh, si kwamba ni mtu ana ahliya ijtihad بحيث tumwambie sasa hamnaqish sheikh, hawezi, billah alaik, hawezi. Hata ukimwambia tukharij hadith واحد والله ما يستطيع حديث واحد. قول لا mwanzo muulize tu hadithi utaikharij vipi, فين مظن الحديث، والله حتى ما يعرف مراجع التخريج. ثم يقول هو شيخ hajui ingiza baadhi ya fawaida ambazo kwamba haziko kwenye kile sifatu sala chenye, haziko kule. Hadha faida hadha alkitab wa mumayizatu. Asema tanabbahtu laha, nimezikumbuka sahihi anafanya khulasa, lakini kule alipokuwa andika sifatu sala hakuzikumbuka hizo faida, amezikumbuka sahihi anafanya khulasa. Qala wastahsantu dhikraha fi at-talkhis, na nikapendelea nizitaje hapa kwenye khulasa. Kwa hiyo wewe ukisoma hii khulasa ukasoma sifatu sala yenyewe ushakamilisha hibab, ushakamilisha hibab. Lakini ukisoma sifatu sala usiposoma khulasa yake utapitwa na baadhi ya fawaid kulingana na Sheikh mwenyewe. Kuna baadhi ya fawaida hapa amezitaja, kule hakuna. Kwa hivyo al-aula an tajma' baina الكتابين. نعم. ثم قال كما عنيت عناية خاصة بشرح الألفاظ، kama utakavyokuona atasherehesha baadhi ya matamshi fulani kwenye kitabu atakuwa akiyasherehesha akieleza maana yake, الواردة في بعض الجمل الحديثية والأذكار، بعض ya mufradat ya kalimat zilizokuja kwenye ahadith au kwenye adhkar. Naam. Waja'altu lahu
قال رحمه الله: وجعلت له عناوين رئيسة وأخرى كثيرة جانبية توضيحية، وأوردت تحتها مسائل الكتاب بأرقام متسلسلة.
Naam, ameweka arqam na anawin. Utaona mbele tukisoma unwan kidha, kila masala amewekea unwan asema, alafu amewekea tarqim moja mpaka mwisho, moja mbili tatu wa hakadha. Akuelezea sana namna gani kitabu chake kiko, ndio ukienda ukielewe. Naam.
وصرحت بجانب كل مسألة بحكمها من ركن أو واجب.
Naam.
وما سكت عن بيان حكمه فهو من السنن.
Naam. Asema amesarih kila masala ubavuni ameweka hukumu yake. Mathalan الركوع ما حكمه، السجود ما حكمه، القراءة ما حكمه، كل مسألة ذكر حكمه ubavuni wake. Imma ni rukn atakwambia hii ni rukn, au wajib. Kama ni wajib asema atakwambia hii ni wajib, ndio ujue hii ni rukn na ujue hii ni wajib. Naam. Wama sakattu
وما سكت عن بيان حكمه فهو من السنن. وبعضها قد يحتمل القول بالوجوب، والجزم بهذا أو ذاك ينافي التحقيق العلمي.
Naam. Asema Wama sarrahtu bijanibi kulli mas'alatin bihukmiha min ruknin au wajib. Naam, ya wama sakattu an bayani hukmihi, na ile masala ambayo nimeitaja sikusema hii ni wajib katika wajibatu sala, sikusema hii ni arkan katika arkanu sala, nikainyamazia. Asema Sheikh, jua hiyo katika sunan. Kwa hiyo ina maana yeye atazihukumu zile wajibatu sala na arkanu sala. Akiona ametaja masala alafu amenyamaza hakusema hii ni rukun ama ni wajib, jua ni katika sunan as-sala. Kuelezea mwenyewe manhaj ya kitabu yake, na hadha muhimu jiddan. Kwanza usome mukaddima an taarifa manhaj al-sheikh fi kitabi, usiende kule mbele ukaanza kukwama ukatatizika. Kwa hiyo akwambia kabisa masala ile jua ni katika sunan min sunan as-sala. Sema wama sakattu an bayani hukmihi fahuwa min as-sunan wa ba'dha qad yahtamil al-qawl bil-wujub, na nyingine huenda qaul rajih ni wajib, si katika sunan. Kwa hiyo washakutayarisha, ndio ukija ukimwona amekwambia jambo fulani ni wajib, wewe unasema ah, hii katika sunan as-sala. Jua Sheikh amechagua kauli kwamba nini katika sunan as-sala, kwa sababu anasema wa ba'dha qad, ushaona, qad yahtamil al-qawl bil-wujub, huenda zikawa ni sunan lakini watu wanaona ni sunan kumbe ni wajib. Hadhi faida adhima nabba alaiha Sheikh. Ndio baadaye kija ukiona mbele tusoma Sheikh akasema hadha min wajibat as-sala, wewe ushtuka, ah, hii tusoma ni katika sunan as-sala, kumbe la, al-qawl ar-rajih itakuwa nini katika wajibat as-sala kulingana na anavyosema. Kisha asema wal jazmu bihadha au dhak, kukata hili au lile, yunafi at-tahqiq. Allah akbar, shufu al-adl wal-insaf. Haya maneno kama haya ukitazama hautayapata ila kwa wale ahli al-ilm ar-rasikhin. Lakini ukiangalia tahqiqat zetu sisi leo utastaajabu, utakuta takrir qawi مع الحجة ضعيفة. Mtu يقرر ile masala anayotaka yuqarrir بقوة، فإذا نظرت حجة yake كل ضعيف. عكس العلماء، تقول العلماء angalie لما يقررون ونقرر مسألة wanakupatia majali ijtihad, wanakuwekea nafasi. Wazi, wanakuwekea nafasi ili ukija baadaye akija mtu mwingine akinipinga msishtuke, yani iko nafasi. Khilaf ahli alilm. Na ukiangalia hujja zake qawiya, مع أن التقرير حسن وسهل. عكس sisi takriri zetu za nguvu utafikiri hakuna kauli kila hiyo. Thumma idha nadarta lilhujja takun fi dha'f, imma fi alfahm au imma fi ithbat ile dalili. Hadha aks uslub alulama. Hii ndio uslubu inayotakikana tuigize. Ukiqarrar masala yote kuna fursa kauli nyingine, iwache hiyo fursa, la tuhajjir wasi'an, la tuhajjir wasi'an, usijifunge jambo pana. Shufa al-Sheikh Albani ايش قال, waljazmu bihadha au dhak. Hizi baadhi ya vitu ambavyo kwamba ulama wamekhtalifiana, wengine wasema ni wajibu, wengine wasema ni sunna. Asema kuziamulia kauli moja ukakata kwa kauli moja ukaziamulia, yunafi tahqiq, yani alilmi, yapingana na tahqiq ya kielimu. Huu ni mtu yani haqarir masala ya kielimu, ana dhaifu ya kielimu maana yake. Lakini utaratibu wa kielimu ukiqarrar masala ambayo kama ni mukhtalafan fiha, huyo anasema ni sunna, huyo anasema ni wajib, haifai kukata. Sema la tajzim, wacha majal. Ndo akasema wal jazm, ukiamua ukakata hii sunna bana, qaul wahid, hii ni wajib bana, qaul wahid, ilo ni jambo lanapingana na at-tahqiq al-ilmi. Kwa hivyo wale wanamtani Sheikh kwamba oh, Sheikh ameshika yake nguvu sijui kadha, hadha ma yanbaghi, hadha ghalat, hadha ghalat. Na chunguzeni kutub za ahli ilm zote utakuta hivi. Sasa wakija wengine wakimqallid Sheikh hivyo wakavuta hivyo, shauri zao ni hao wengine, asibebesha Sheikh hao matatizo, asibebesha al-Imam al-Albani hao matatizo. Wale wengine walikuja kufanya hivyo, khali tahkumhum. Lakini hadha kalamu Sheikh, na mtu huhukumiwa kwa maneno yake. Majal yakhtalifu alqawl, hadha sunna, hadha wa يقول الشيخ ما تجزم. Wewe sema mimi tabayyana li kulingana na masala الراجح والعلم عند الله, hapa ni hivi. Watatruk almajal lighairik, huenda mwingine akadaka una karina yakaipa nguvu hoja nyingine kuliko hiyo yako, wewe kumfungia hiyo bab. Fahadha laysa min uslub at-ta'lim wa laysa min at-tahqiq al-ilmi, anavyosema al-Imam al-Albani rahimahullah rahmatan wasi'a. Naktafi bihadha insha Allah. Leo tutakomea hapa, alafu darsa ya kesho biidhnillah ta'ala tutaingia kwenye sulb. Tumalize kwanza mukaddima insha Allah ta'ala. Ameelezea baadhi ya mustalahat ambazo atazitumia kwenye kitabu, amekueleza kabisa maana yake, tutakuja kuzungumzia hayo kesho biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha القدر.